Tajwa katika unaodaiwa ni ushahidi uliowekwa hadharani na mbunge Lema na Nassari, anaitwa Lengai Ole Tabaya, aliyekuwa diwani wa kata ya Tambasha Arusha Vijijini. Nimezungumza naye.
Mara ya kwanza niseme tu, kwa mara ya kwanza mbunge wa Arumeru wa Meru na mbunge wa Arusha mjini wanajaribu kuliingiza taifa katika taharuki ya ovyo, taharuki isiyokuwa na maana na ya kizembe, kwa kusema uongo mchana kweupe angali wamevaa tai na kuwaaminisha Watanzania kwamba filamu walioitengeneza, tena filamu ya ovyo kabisa, inaweza kuwa ni jambo ambalo Watanzania wataliamini. Kwa hiyo mimi niseme, kwa sababu wamenihusisha na wamenitaja, jambo hili sio la kweli hata kidogo. Na mpaka sasa tulivyo, tunaendelea kumalizia kutafakari hiyo tamthilia ama hiyo filamu iliyotengenezwa, na ndani ya siku moja ama mbili rasmi tutasema kwamba tuhuma hizi zimetengenezwa wapi, zimetengenezwa kwa manufaa ya nani, ni nani mnufaikaji wa tuhuma hizi za kizembe, na ni kwa nini wamezitengeneza na kuzitoa katika wakati huu. Tunachokisema kwa msisitizo mkubwa ni kwamba sasa madiwani wote waliohama na watakaoendelea kuhama wanafanya hivyo kwa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, wanafanya hivyo kwa kukubali utumishi uliotukuka wa heshima wa rais wa nchi hii, na bado huo ndo msimamo wangu na ndo msimamo wa wale waliohama, na sisi tunaamini hivyo, kwa sababu amenitaja mimi nitakuwa shahidi wa muhimu katika kuyasema yale yaliyofanyika gizani na mwangani, na imani yetu ni kwamba Watanzania watajua mbivu na mbichi katika kipindi cha siku hizi mbili.
Kwa nini kama hakuna ukweli dhidi yako uchukue siku mbili kutafakari? Ukweli si unaujua, si uweke hadharani na wewe?
Hapa tulipofikia ni kwamba tunataka tujiridhishe na kwamba sinema hii imetengenezwa wapi. Ukweli naojua mpaka sasa ni kwamba hakuna mtu aliyepewa rushwa. Mimi niko tayari kutoa ushahidi wa namna filamu hii ilivyotengenezwa, ni kwa nini wameitengeneza kwa nyakati hizi kama nilivyosema, na ninataka nijiridhishe kwamba hizo ofisi zinazotajwa za umma na hizo alama zinazoonekana kwamba kulikuwepo na ushahidi kwamba ofisi za umma zilitumika kama alivyosema, maana hizo ofisi zilikuwa ni za nani na kwa manufaa ya nani. Hayo ndo tunajiridhisha nayo, ili na sisi tukitoka hadharani niseme mbivu na mbichi hadharani, Watanzania waone walikuwa wanatengenezea wapi, wanafadhiliwa na nani, wanatengeneza kwa manufaa ya nani, na ni nani mnufaikaji wa hizo propaganda za ovyo katika filamu hiyo ambayo kwa mara ya kwanza katika umri wangu naishuhudia kwamba ni filamu ya Kiswahili, lakini na Mheshimiwa Nassari alitusaidia pia kuitafsiri kwa Kiswahili hivyo hivyo.
Hey, kuna mahusiano gani ya jina lako na tukio lenyewe ama hiyo tamthilia unayoiita? Kwa nini utajwe wewe na si madiwani wengine?
Kwamba wanatajwa watu wenye nguvu, wanatajwa watu wanaofanya kazi usiku na mchana, wanatajwa watu ambao wanawapelekea wananchi yale walioyategemea, na wanataja watu ambao wameshakuwa tishio kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo kati ya watu hao na mimi nimo, unaachaje kunitaja mimi alafu filamu ikamilike? Hiyo filamu isingekuwa sawa na wananchi wangeikataa kwamba haina karakta wa muhimu sana kwenye mkoa huu, na ndio maana ilikuwa ni lazima wanitaje, na ndio maana na mimi nimesema kwa sababu ninajua mienendo yao, ninajua walipopitia mpaka kuhakikisha wanatengeneza filamu hiyo, wamenitaja ili na mimi, ili na wao wawaridhishe mashabiki wao na wale wafadhili wao. Sasa na sisi tutakuja kusema ni kwa nini wameitengeneza na wameitengeneza kwa utaratibu upi.